Mwaka 2018 tumewaiteni ili kutoa taarifa rasmi au maalum kwa ajili ya vyombo vya habari. Taarifa yetu ipo katika maudhui yafuatayo. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni leo kwa lengo moja, kuzungumza maendeleo yetu ya mkoa wetu wa Mbeya. Ikumbuke kuwa miaka kadhaa sasa tumekuwa tukiimba wimbo wa kauli mbiu yetu ya Mbeya kwanza, vyama baadaye. Nashukuru Mungu, jamii imeanza kutuelewa na kueleweka vema na wanahabari wa mkoa wa Mbeya, wana Mbeya. Tumeanza kueleweka na wana Mbeya. Tumeanza kuona vitendo vya watoto wa Mbeya kutimiza kauli mbiu ya Mbeya kwanza, vyama baadaye, akiwemo mdau wa maendeleo Bwana Ndele Mwaselela. Tuchukue nafasi hii kumpongeza sana na kumtia moyo, na tueleze kuwa wana Mbeya wako pamoja naye, na tumeiomba serikali endelee kumlinda na kumtia moyo katika majukumu yake hayo kwa maslahi ya Mbeya kwanza, vyama baadaye, bila kujali chama chake, ana chama ana chama. Lakini kwa kuzingatia hilo, tunaiomba mamlaka husika waendelee kumtia moyo na kumuunga mkono katika hilo kwa maslahi ya Mbeya kwanza, vyama baadaye. Endapo lilitokeza wadau kama Ndele kupingwa, itakuwa ni jambo la fedheha kwa mkoa mzima wa Mbeya. Kwa namna yoyote ile, sisi kama Mbeya Kwanza, wadau hao tunawasemelea kwa wananchi na tunajua wananchi watatoa hukumu dhidi yao. Kama kuna watu wanampinga mtu kama huyo, hakika hawatetei haki Mbeya, na tutakuwa tayari kuwasemelea kwa wananchi, na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuwakemea watu wenye hila na tabia za aina hiyo. Tunapaswa kuwa na wadau. Kwa mfano, tunaye ndugu yetu Reginald Mengi, amekuwa mdau wa maendeleo katika nchi hii. Je, leo ikitokea mtu anampinga kama Reginald Mengi, mtu huyo atakuwa hana maslahi mema na taifa hili. Lakini huyu tunayemtaja Bwana Ndele zaidi amewekeza kwa mkoa wa Mbeya. Sasa ni jambo la ajabu kuonekana kama kuna dalili ya watu kumpinga kwa maslahi yoyote yale, au inakuwa labda huenda inatekelezwa ile kauli mbiu inayosema nabii akubaliki kwao. Kauli hiyo tunaipinga sana. Sisi tunasema Bwana Ndele aendelee kupiga kazi, mamlaka husika, wananchi waendelee kumsupport. Ndugu wanahabari, tumekuja mbele yenu kuwaomba wananchi wenye mapenzi mema na wana Mbeya waendelee kujitokeza na kutoa misaada ya kiutu. Wananchi mbalimbali waendelee kujitokeza wenye misaada ya kiutu kama ndugu yetu huyu tuliyemtaja hapo. Tunawakaribisha wawekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya, kwa maana mazingira ni rafiki, na pia ukizingatia tunampongeza mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya ndugu Amos Makalla, amejitahidi kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya uwekezaji na aendelee kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wa mkoa wetu wa Mbeya ili kuendelea kuvutia wawekezaji. Hakuna mwekezaji mahali popote anakwenda kuwekeza sehemu yenye vurugu. Sasa hivi Mbeya ni tulivu, na tunaendelea kumsihi Mheshimiwa Makalla aendelee kuwalinda wadau wa aina kama hii na aendelee kufungua wigo mpana kwa mkoa wetu wa Mbeya, kuendelea kushawishi zaidi na zaidi na zaidi kwa maslahi ya Mbeya kwanza, bila kujali itikadi za vyama vya siasa. Shughuli zinazofanywa na mdau huyu, afya, elimu, hakuna shule ambayo unakwenda unaulizwa chama chako au baba yako chama gani. Tufike mahali wana Mbeya tuelewe juhudi hizi zinazofanya ni juhudi za kizalendo na za kiutu. Ndugu wanahabari, tunamshukuru Mungu tumeanza kueleweka vema na wana Mbeya, na tuchukue nafasi hii kumpongeza sana na kumtia moyo ndugu yetu Ndele Mwaselela.
Katika hili tuko nyuma yake bila kujali chama chake. Lakini pia tunawashukuru sana sana waandishi vyombo vya habari, waandishi wa habari. Mara zote wamekuwa wakitufikishia majukumu yake anayoyafanya kwetu, na sisi tunaweza kutambua juhudi hizi. Tunasema asanteni sana kwa hili, na Mungu awabariki. Mungu aibariki Mbeya kwanza, vyama baadaye. Tuendelee kuwa na umoja na mshikamano. Asanteni sana. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii niwashukuru wadau wengine. Tunaye Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson, ni mwana Mbeya, kwa jitihada zake tunaziona na tunatambua, na pia tunampongeza kwa kauli mbiu yetu ile ile, Mbeya kwanza, vyama baadaye. Hususan Mheshimiwa Mwakyembe, pia tunatambua jitihada zake za kitaifa na kwa ndani ya mkoa tunampongeza sana. Pia tunaye dada yetu Mary Mwanjelwa, dokta, naye tunatambua jitihada zake hizo zote kwa maslahi ya Mbeya kwanza, vyama baadaye. Unapoongelea ndugu Mwaselela, unatambua pia michango ya kimaendeleo inayotolewa na mheshimiwa huyu, ni kama mzalendo halisi wa Mbeya. Tuache hila, hinda, chuki. Endapo kuna yote hayo yatafanyika katika chama, isiathiri Mbeya. Chuki binafsi ni athari kubwa kwa Mbeya, na wana Mbeya tunawashukuru sana kwa kulitambua hilo. Tuendelee kumuunga mkono mdau kama huyu, iendelee zaidi na zaidi.
Siasa zetu watu wa Mbeya ni tofauti na siasa za mikoa mingine. Mimi nimekuwa Mwanza na waheshimu sana watu wa Mwanza mpaka leo hii, kwa sababu wao wana hoja. Mbeya hawajui wanakokwenda, hawajui wanataka nini katika siasa, na kwa sababu hawajui wanataka nini katika siasa, ndio maana hawezi kupotea njia. Unajua, mtu asiyejua anakokwenda hawezi kupotea njia. Mtu asiyejua anakokwenda hawezi kupotea njia. Sasa kwa sababu anakuwa is just drifting. Sasa Mbeya, kwa sababu hatujui tunataka nini katika siasa, tunachukulia siasa kama burudani tu. Ndio maana mtu akitushawishi twende tukachome barabara, tunachoma barabara, kwa sababu hatuchukulii siasa kama ndio chachu ya kupanga maendeleo yetu. Kwa hiyo nawaona kwamba vijana wanaokuja hapa kutusaidia sisi wanarudi kwao kusaidia, kama alivyokuwa anasema mzee Mengi, anarudi Kilimanjaro anasaidia. Sasa kwa Mbeya vijana wanapokuja wanataka kuwekeza hapa kutusaidia sisi, hasa katika taaluma ya elimu. Mimi naona hao wanaowaambia kwamba wanataka ubunge tu sio kosa. Kwani wewe kama una mtoto mkubwa amekuwa anaanza kushawishi vibinti pale wa kuwaoa kutongoza, kwani makosa? Watu wanafurahia. Mimi wanapokuja vijana wangu ambao labda kuumri mimi ni mzazi wao, wanakuja kwao wanataka kuwekeza, kama wanataka siasa hizo ni sana. Kijana wako anapokaa pale, unaona hawezi kucheka hata, hakucheka hata na msichana, unafurahi kweli? Sasa kwa nini kijana wetu anakuja, wanakuja vijana wetu wako wanataka watu wanawaambia tu, oh sijui nini hela, wanataka kusema wanachosema wao, hela wanazochanga wale vijana wanazosaidia kwenye maendeleo zipite kwa viongozi wa serikali. Tunasema hapana, kwa sababu viongozi wa serikali tuna ushahidi kwamba wanazitumia kwa mambo mengine. Kwa kijana ambaye anataka kuleta hela kusaidia hapa, asipeleke moja kwa moja shuleni. Kwanza ni kitu kama wanamuunga mkono Magufuli. Ndio maana Magufuli hapeleki hata shule hela za shule kwa viongozi, kwa wakurugenzi, anapeleka moja kwa moja kwa walimu wakuu. Kwa na huyu kijana anapopeleka huko, wasitake kwamba wanataka kulipana posho hela za mtu ambaye anatafuta kwa shida kusaidia vijana wenzake. Kwa mimi namuunga mkono kwamba asipeleke hela kwa uongozi wa serikali, apeleke hela pale anapolenga kuzipeleka. Na nawaomba wananchi wa Mbeya waache siasa za fitina. Leo tuna mental slavery, tunaita tuna utumwa wa fitina. Kila wakati tunaendesha siasa za fitina, kwa hatujipangi. Wenzetu wanaendesha siasa za kusaidia maendeleo kwao, wanakuwa na malengo katika siasa. Kwa mimi nasikitika sana, lazima nilisemeni kama kiongozi mwenzao, kama chifu mwenzao, nawaomba pia kama mwenyekiti wa wasomi, naomba wasomi tuungane. Wale wanataka kuja Mbeya kusaidia waje watusaidie, wale wanataka kwenye uongozi waje watusaidie.
Tusiwakatishe tamaa vijana. Mimi nimeangalia, mimi ni mzee ndio maana naweza kuvumilia.